Leo tupo katika semina ya kumwezesha mwanamke kiuchumi na kiuongozi. Yaani kiukweli kwa sasa hivi dunia imebadilika, lakini maisha yamebadilika. Maisha tuliokuwa nayo zamani na tuliokuwa nayo sasa hivi ni tofauti. Maanake sisi wakina baba tunapokuwa tunamwezesha mama kiuchumi ama kiongozi, basi tunakuwa tunasaidiana majukumu, hasasa majukumu ya nyumbani, lakini vile majukumu ya kifamilia pamoja na maisha ya kawaida. Inapendeza kama baba ikitokea ukamsapoti mama, maanake kama anagombea nafasi ya mwenyekiti labda serikali ya mtaa ama diwani, maanake akipata uongozi tulikuwa tunasaidiana katika mambo yafuatayo. Inawezekana baba ukanyanyuka siku huna kitu, lakini mama yeye amefanya kazi zake katika swala la udiwani, amepata chochote kitu, basi inaweza akatokea akakusapoti baba na siku ikaenda. Lakini vile vile katika swala la kiuchumi, mimi nadhani wakina baba tutabidi tuwasapoti wakina mama kiuchumi, kwa sababu tunasaidiana maisha. Maanake inawezekana baba unaamka leo huna kitu kwa sababu maisha hayafanani. Unavolala leo na unavoamka kesho ni vitu viwili tofauti. Lakini mama inawezekana anakuwa na banka yake, basi anaweza akakwambia baba, leo mimi katika kazi yangu ama katika kuniwezesha kwangu katika duka langu na kitu ambacho nimekiweka pembeni kwa sababu leo hali ngumu, chukua shilingi 20,000, chukua shilingi 10,000 ili tusaidiane majukumu yaweze kwenda. Lakini tukirudi katika swala kwa support kiuongozi, wakina baba tumekuwa ni watu ambao hatupendi kuwashirikisha wake zetu ama kuwasaidia ama kuweza kusaidia familia yetu kwa ujumla. Mfano mtoto wa kike tunaona kwamba ni watu ambao hawafai, lakini tunasahau kama nyakati zimebadilika. Siasa ya kizamani ama maisha ya kizamani na uongozi wa kizamani, wakina baba tulivyokuwa tunaamini kwamba mama hawezi, tunaamini baba ndio kila kitu, basi mfumo unabadilika, ule mfumo dume unatoka. Lakini sasa hivi tunarudi katika mfumo wa kawaida wa kijinsia kwamba mtoto wa kike na mtoto wa kiume wote ni haki sawa. Maana yake anaposapotiwa mtoto wa kiume na mtoto wa kike anabidi asapotiwe kama anavyosapotiwa mtoto wa kiume. Lakini sisi wakina baba mara nyingi hatupendi sana kuwasapoti watoto wa kike, tunapenda kuwasapoti watoto wa kiume tukiamini kwamba watoto wa kiume ndio kila kitu. Lakini siku hizi hata watoto wa kike wanatoa msaada kwenye familia na wanasaidia pakubwa sana. Siku hizi tunasomesha watoto wa kike, lakini unakuta mtoto wa kike anajali familia kuliko hata mtoto wa kiume. Kwa hiyo kwa ushauri wangu mimi nikiwa kama baba, tunawaomba sana baba wenzetu, kwanza tuwasapoti wake zetu katika swala la kiongozi ama kiuchumi. Maanake tuwawezeshe, kama ni misingi tuwagaie ili waweze kutusaidia baadaye. Lakini pili, tuwasapoti watoto wetu wa kike kwa sababu tunaamini kwamba ni haki sawa, wanawake wanaweza, watoto wa kiume wanaweza. Kwa hivyo unapomsapoti mtoto wa kike akasoma, akapata elimu nzuri, akaja akapata ajira yake, basi inakuwa ni chachu ya maendeleo, maanake kuja kusaidia wewe ama kuisaidia familia kwa ujumla. Baada ya kutoka hapa na mimi nitaenda kutoa elimu hii. Sasa nitaanzia katika serikali za mitaa, katika vyama, lakini ikiwezekana hata katika makanisa yetu, hapo katika nyumba zetu za ibada, tukionyesha kwamba mwanamke akisapotiwa anaweza na anaweza akafanya kitu kikubwa tofauti na baba. Kwa hiyo kwa elimu hii ambayo naipata kwangu mimi nashukuru, na ni elimu nzuri ambayo inakuja kunifungua akili zangu, kunitoa kwenye akili mgando ambazo nilikuwa naamini kwamba mama hawezi, lakini baada ya kupata mafunzo naamini kumbe mama anaweza baada ya kuwezeshwa. Kwa hiyo na mimi baada ya kutoka hapa nitakuwa ni chachu wa kutoa maelekezo ama kutoa semina hii ama elimu hii, na mimi nikawape wenzangu kwamba sisi ambao tunawakandamizaga akina mama wakigombea tunaona hawafai, wakitaka kufungua duka inaonekana huwezi kumiliki mali, huwezi kuwa na duka, kwamba ukipata utamnyanyasa mme wako, utamkandamiza mme wako, kumbe ni akili mgando.
Nimekuja hapa kwenye mafunzo kama baba au waume wa wake zetu kupata elimu juu ya usawa wa wanawake, kujitambua kwenye masuala ya kielimu, kiuchumi na fursa mbalimbali za uongozi. Nimekuja hapa nimepata mafunzo mengi ambayo nikitoka hapa itakuwa ni mchango mkubwa kwenye jamii. Ukiangalia wimbi kubwa la wanawake sasa hivi hawajitokezi kwenye mambo mbalimbali ya kugombea nafasi, wakiwa na ile utamaduni wa kusema kwamba mwanamke hawezi au mwanamke hawezi kufanya lolote. Kwa hiyo kwa elimu niliyopata narudi mtaani au narudi kuelimisha jamii kwamba mwanamke akiwezeshwa na akipata elimu anaweza kufanya biashara na anaweza akajiendeleza yeye mwenyewe kiuchumi. Changamoto nyingi ambazo zinawakwamisha wanawake kuingia au kujihusisha kwenye masuala mbalimbali ya kiuchumi pamoja na kugombea nafasi mbalimbali za uongozi, muda mwingi nakuwa ni masuala ya rushwa za ngono, Mwanaume au mume wa mwanamke fulani kuwa labda na imani potofu kwamba mke wangu akienda sehemu fulani kutakuwa kuna tatizo. Ushauri wangu kwa wanaume wote juu ya wanawake ambao wanaingia kwenye nafasi mbalimbali za uongozi na kwenda kufanya kazi mbalimbali kwenye taasisi mbalimbali ni kwamba cha kwanza inabidi tutoe baraka zote kwa wanawake zetu, tuwe na imani, kwa sababu mwanamke akiwa na imani na ukimwamini mwanamke wako akienda sehemu yoyote ile, kama ana imani na wewe, lazima atakuheshimu na atafanya kazi kwa heshima na ataenda kupambania nafasi yake kwa heshima. Hivyo basi, kwa wanaume wote tuwaamini wake zetu, tuwaruhusu waende kwenye nafasi mbalimbali za kiuongozi, kwa sababu ukimwelimisha mwanamke zaidi zaidi umeelimisha jamii nzima. Mwanamke ni kioo cha jamii. Mwanamke akipata elimu ya kutosha juu ya jamii na maendeleo yanapatikana ndani ya familia na nje na taifa kwa ujumla.
Nimefurahi sana na nimeshukuru sana kwa elimu ambayo nimeipata hapa TGNP, kwa sababu TGNP wao wenyewe ni shirika au taasisi ambayo inajihusisha na masuala ya utoaji wa elimu kuhusiana na masuala zima ya uwezeshaji kwa wanawake kwenye masuala ya kiuchumi na kiuongozi. Kiukweli katika maisha yangu hichi kitu sikuwahi kuwaza kuja kukutana nacho. Kwa hiyo leo imekuwa ni mara yangu ya kwanza nimefika hapa kuja kupata haya mafunzo na nimefurahi sana na nimejifunza vitu vingi sana. Kitu cha kwanza nimejifunza jinsi gani mwanamke ana nafasi katika jamii, lakini pia vile vile anayo nafasi katika masuala zima ya kiuchumi pamoja na masuala ya kiuongozi. Jinsi gani mwanamke anakutana na changamoto anapohitaji kupata nafasi za kiuongozi, lakini hali kadhalika mwanamke anapohitaji nafasi ya kujinyanyua au kujiinua katika uchumi anakutana na changamoto gani. Nimejifunza vitu hivyo vyote, lakini pia nimejifunza pia sisi wanaume nafasi yetu kwa wanawake katika kuwanyanyua au kuwainua kiuchumi au kuwasapoti au kuwaunga mkono katika masuala mzima ya kiuongozi, tunatakiwa sisi pia tuwe katika nafasi gani au tusimemeje. Kitu pekee ambacho naweza nikakielezea hapa, wanawake wana mchango mkubwa sana katika jamii kwenye masuala yote ya kiuchumi pamoja na masuala ya kiuongozi, kwa sababu hata ukitazama kwa sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke, ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye pia amekuwa ni mwakilishi na amekuwa ni sehemu ya kiunganishi kikubwa kwa wanawake Tanzania katika fursa mzima ya kiuchumi pamoja na kiuongozi. Lakini tukirudi katika nafasi ya kiuongozi, wapo wanawake wengi ambao wanatamani kupata nafasi za kugombea nafasi mbalimbali, kwa mfano nafasi ya udiwani, nafasi ya ubunge, hata kadhalika kupigia nafasi ya wenyekiti wa mtaa na nafasi za ujumbe wa wawakilishi wa serikali za mitaa. Sisi kama wanaume kwenye ngazi za familia, ikiwa kama ni mke wako au ni sehemu ya familia anatamani au anayo shauku au anayo hamu ya kwenda kuomba ile nafasi, basi ni nafasi yetu pia sisi kumuunga mkono na kumuonyesha kwa nguvu zote kwamba yeye anaweza na kumpa uthubutu kwamba anaweza kugombea hiyo nafasi na kumuonyesha jinsi gani anaweza kapita na njia ambazo anaweza kazitumia, lakini pia kumsaidia hata kumfanyia kampeni na kumsemea vizuri kwa wanawake, lakini pia hata kwa wanaume wenzetu, ili kumuonyesha kwamba yeye ni mtu imara na ni mtu thabiti na anayo nia na anao pia uwezo wa kuongoza kwa nafasi ile ambayo anaweza kapata. Kwa hiyo wito wangu mimi kama wanaume na kwa wanaume wenzangu wote, ni wakati wetu sasa wanaume kuweza kuwaunga mkono wanawake katika nafasi za kiuchumi. Akihitaji kufanya biashara, basi muonyeshe njia, muonyeshe nguvu, lakini pia mpe maarifa kwenye biashara yake ili aweze kunyanyuka kwenye uchumi. Akihitaji uongozi, basi muonyeshe njia, muonyeshe uwezo, lakini pia msaidie kufanya kampeni na uweze kumnyanyua aweze kufikia malengo yake ya kupata uongozi. Hii faida yake nini? Faida yake anakuwa ni sehemu ya msaada katika familia, kwa sababu maisha sasa hivi yamebadilika, uchumi umekuwa ni mgumu na hali ya kimaisha, huwezi mwanaume kuendesha vitu vyote kwenye familia peke yako. Wakati mwingine tunahitaji pia kupata msaada. Wakati baba unalipa ada za watoto, mama anaweza kusaidia huduma ya chakula nyumbani. Kwa hiyo mama akiwa amekaa tu nyumbani hana shughuli yoyote, hii haiwezi kumfanya kuweza kusaidia chochote kwenye familia. Lakini kama mama akiwa mwenyekiti wa mtaa, mama akiwa diwani, mama akiwa mbunge, anayo fursa na nafasi kubwa sana ya kuongeza msaada na uwezo katika familia.